Kumtangaza mchana na kuonesha namna ambavyo wamewazidi wenzao Simba Sports Club kwa kile ambacho kilichotokea baada ya tetesi kuweza kuwahusisha pande zote mbili, wakati mwingine kwa Simba, wakati mwingine kwa Yanga, lakini mwisho wa siku tukaona Yanga wameweza kumtambulisha. Kabla hujakuja kuwasikiliza watu wa Yanga na kuwatazama, kwa upande wako mchungaji, wewe ulivyoona, kwa maana Moussa Balla Conte ni mwananchi, ulijisikiaje?
Kwanza kuna scenario ambayo inabidi watu waielewe jinsi ilivyo. Kwa sababu jana Yanga anaonekana kwamba vile kama kashinda, kumbe hakushinda.
Okay.
Sisi yule mchezaji hatujamhitaji. Kumbuka Mwalimu Fadlu alivyokuwa anacheza makombe, kombe la shirikisho barani Afrika na ligi, kila mechi akicheza, hata akicheza JKT, akivutiwa na mchezaji anamuorozesha. Lakini mwisho wa siku kunakuwa na majumuisho. Majumuisho yapi? Kwamba je, katika orodha ambayo mwalimu anayo, je, mchezaji huyu anaweza akakava pale ndani ya Simba? Mwisho wa siku tukaja kwa kugundua kwamba Conte ni mchezaji wa kawaida sana.
Okay.
Na mbaya zaidi timu yake tumekutana nayo sisi nje ndani tumewafunga.
Okay.
Na yeye akiwa kama ndo kiungo. Si umeshaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Yeye ndo amesababisha timu ile ikashika mkia kwenye kundi letu.
Okay.
Si umeshaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Ile X4 ya Tunisia, yeye ndo kasababisha timu imeshika mkia, maana yeye ndo alikuwa kiungo. Kama yeye ndo alikuwa kiungo, ina maana kwamba wachezaji timu yote ilikuwa inapitia kwake, yeye ndo alishinda kuidhibiti timu ikawa inafungwa magoli kila mechi. Na sisi tumeifunga Dar es Salaam na tukaifunga kule Tunisia.
No, okay.
Kwa hiyo mchezaji ambaye mimi kwenda Yanga ni kama Yanga wamejichanganya, wamechukua mchezaji sio. Huwezi kumwacha mtu kama Aucho pamoja kwa sababu umri wako umeenda, afu ukamchukua mtu kama Conte.
No, okay.
Na wasiwasi yule mchezaji hata msimu amalizi.
Msimu wa malizi.
Hamalizi kutokana na uwezo alionao. Sasa tufanye hivi, Simba wamekutana na wale mabwana, mechi ya nyumbani na ya kule.
Moussa Balla Conte.
Kagoma kaonekana ndio shujaa. Sasa leo mwisho wa siku leo Yanga wanamsajili mchezaji ambaye labda Yanga wamemsajili labda kwamba siku ya mwananchi wapate watu.
No, okay.
Umeona bwana? Labda watake show tu kama wamemsajili Chama ili wapate watu waonekane kwamba wametubeza, lakini kiutaalamu na kimpira Simba hakumhitaji yule mchezaji, ndio maana wameamua kuachana naye. Na Yanga wameingia kwenye mtego ambao hata sisi tuliutaka. Mtego upi?
Yani mlikuwa mnapeleka kwenye mtego.
Ilikuwa tulijua lazima ataenda kule kule tu. Wameenda sehemu sio.
Okay.
Hivi Conte kweli wewe unataka eti ucheze finali au nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, alafu Conte mchukue eti ndio kiungo mkabaji. Sasa leo mtu anamwambia hivi, Conte na Kagoma unamchukua nani? Unamchukua Kagoma. Baya zaidi wakati tunawafunga yeye ndio alikuwa kiungo.
No, okay.
Yeye ndio alikuwa mzuiaji wa mwisho na karuhusu magoli yote.
Lakini mbona mlikuwa mnamlilia?
Hakuna mtu anayemlilia, ni vyombo vya habari ambao walikuwa wanapamba tu.
Sio kweli, sio kweli mchungaji, sio kweli.
Nikwambie kitu, kuna baadhi ya watu walikuwa wamesetiwa ili wampambe yule mchezaji na wamefanikiwa.
Ndio.
Na kuna watu wa Yanga wa Simba bahati mbaya bahati nzuri nao walikuwa na mioyo midogo. Yaani wao yale maneno ya mtandao walikuwa wanatembea nayo. Eti Simba kapigwa. Simba sio, yani yule tushindwe kumchukua wakati sisi tumecheza naye mechi zote mbili. Mwalimu kamuona na mwalimu yupo.
No.
Ni kitu ambacho kiwezekani.
Okay.
Yanga tulichofanya sisi na tulitaka kwamba tunamtaka ili aingie kwenye mtego. Wewe umwache Aucho kweli leo, umchukue Conte. Ni vitu vituko hivyo. Tumeshangaa sana hiyo kitu.
Umemsikia mchungaji?
Ni vituko kwa kweli.
Unajua bwana, hata maharage akiwa anataka kuiva lazima yarukeruke kidogo.
Okay.
Unajua anachoongea mchungaji Niva ni ile sizitaki mbichi hizi.
No, okay.
Ukishazidiwa mbinu, ukishindwa unaanza kuanza kujitetea. Na hicho ukiangalia tu baada ya jana sisi kumtambulisha Balla Conte, mitandao ilichafuka, hali ya hewa, mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba viongozi wao sasa hivi wamekuwa na midomo tu lakini vitendo hakuna. Kwa hiyo sisi tumeonyesha kwa vitendo na tunaamini kwamba yule mchezaji ni mchezaji bora, na ndio maana amechagua Yanga kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina trophy nyingi na ndio timu ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati ndio imechukua trophy nyingi kuliko timu yoyote katika ukanda huo. Kwa hiyo mimi mchungaji namwangalia tu ni zile sisi zake mbichi hizi, anahangaika ili kujiridhisha moyo wake, lakini moyoni mwake kuna kitu anacho anakijua.
Sawa, na nilikuwa napita kwenye mitandao na maeneo mbalimbali, nimeona machapisho kumhusu Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kikosi cha Simba, na jana pia leo ameweza kuandika kupitia katika mitandao yake kijamii. Jana aliandika na leo aliandika. Alichokiandika jana masaa 16 iliyopita alisema, wana Simba hakuna sababu kujisikia unyonge na wala tusijitie pressure.
Ndio.
Hii ni hadithi ya sizitaki mbichi hizi bali hii sio hadithi ya sizitaki mbichi hizi bali ni uhalisia wa jambo lenyewe. Iko hivi, kwenye ripoti Iko hivi kwenye ripoti za makocha huwa kuna orodha ya majina mengi ya wachezaji wanaopendekezwa. Ni kweli jina la mchezaji huyo lilikuwa kwenye orodha ya kocha wetu kama ilivyokuwa majina mengine mengi ya Afrika nzima. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, kila mchezaji mzuri mwalimu aliorodhesha jina lake na baadaye kuyapanga kulingana na ubora wa wachezaji husika. Bahati mbaya au nzuri, katika majina yote pendekezwa, jina la mchezaji huyu limekuwa maarufu baada ya kuzungumzwa sana mitandaoni. Umaarufu huo ukapelekea interest ya vyombo vya habari na kuteka hisia za mashabiki. Lakini kiufundi hakuna tulichopoteza kwa sababu kwenye orodha yetu wapo wachezaji bora sana kwenye eneo hilo, tena waliopendekezwa na mwalimu mwenyewe ambao ni chaguo la kwanza, la pili na la tatu. Tusitetereke, ngome yetu ya usajili haijatikiswa hata kidogo.
Kidogo.
Muda wa utambulisho mtanielewa na kazi watakazofanya mtafurahi na mtakubali.
Yaani hapo
Hapo mwenyekiti, mimi hapo mwenyekiti nakwambia tu kitu kimoja. Ahmed Ally hapa anajitetea kwa sababu ukiangalia Balla Conte na Kagoma ni watu wawili tofauti. Kagoma ni box to box midfield na Balla Conte ni attacking midfield. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Balla Conte na Kagoma kwa sababu Kagoma yeye mara nyingi sana huwa anacheza kwenye mstari wa kati na kwenye box ya nyuma. Lakini Balla Conte yeye huwa anashuka kabisa na kuikaribia namba 10. Kwa hiyo Simba wao kama Simba actually walikuwa wanamtaka mchezaji naturally kabisa, wasituongopee na wasiseme yani hii wamekosa tu, yani wao kile kitendo cha kukosa mchezaji wamekuja kwa njia ya kujitetea, lakini kwa Simba wanamhitaji, walikuwa wanamhitaji mtu kama Balla Conte kwa sababu Balla Conte ni attacking midfield na huyu Kagoma ni box to box midfield ambaye yeye anacheza sana mstari wa kati mpaka chini, lakini Balla Conte anaanzia kupanga mashambulizi nyuma mpaka karibu na namba 10 pale. Kwa hiyo anachozungumza Ahmed Ally ni kuwatoa tu hofu washabiki wa Simba, lakini ukweli anao moyoni mwake.
Sawa, kwa upande wako mchungaji.
Yani hamna cha hofu. Watu ngoja. Unajua kuna watu wameingia mikenge. Hii ni mikenge ambayo Yanga anaitengeneza afu mwisho wa siku itakuja kumtafuna yeye mwenyewe. Haiwezekani siku nani mchezaji kama huyu ambaye sisi tumekutana naye mara mbili na tumecheza naye ligi ya shirikisho barani Afrika kwenye makundi. Timu imeshika mkia, tumemfunga hapa, tumemfunga Tunisia na ni mchezaji ambaye tulimuona wa kawaida mno.
Sawa, katoka Timu gani anaenda sasa ndo shida.
Hiyo ni moja. Ngoja kwamba hiyo ni moja. Hiyo ni moja. Pili, wachezaji washabiki wa Simba wanakuwa wanyonge eti Simba walimtaka yule mchezaji. Nani aliyekuambia kwamba Simba tunahitaji yule mchezaji? Hiyo sio kweli, ni propaganda za kwenye mitandao. Na wana Simba baadhi yao wameingia huzuni eti Simba mbona wasajili? Sisi hatuwezi kwenda kama Yanga. Yanga ana njia yake anayotumia.
Mchungaji
Subiri, tulia kwanza. Simba ana njia yake anayotumia na Yanga ana njia yake anayotumia. Sisi hatuwezi kufanana na Yanga na Yanga hawezi kufanana na Simba. Sisi tuna njia zetu na wao wana njia zao. Usajili waliotumia Yanga wao wameona ni bora, sisi kwetu hatujaona ni bora. Hao wana Yanga wanaosherehekea kwamba wamepata mchezaji ni bora, ni mchezaji wa kawaida sana, maana si mgeni kwenye macho yetu. Dar es Salaam tumemwona, tumemwona Tunisia, ni mchezaji wa kawaida mno. Ila kinachotokea ni propaganda kumwezesha kwamba ni mchezaji mkubwa, lakini ni mchezaji wa kawaida sana. Kuna wachezaji wakubwa ambao tulitamani labda ungemleta hapa tungesema kweli kama kina Kamara. Kama kina Kamara.
Sasa huyu
Umeona? Umeona? Sasa nikwambie ndio wachezaji ambao ndio klasi ya kwanza ambayo wewe ukimchukua mchezaji kwa kweli kila mtu atatikisa kichwa.
unajua mchungaji
Lakini sio huyu tumecheza Dar es Salaam tumemwona uwezo na hakuna mtu aliyemtamani. Tumeenda Tunisia na mbaya zaidi ilishika mkia kwenye kundi.
mchungaji
Hii timu ambayo ametokea.
nikwambie tu kitu kimoja.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi wana Simba, ngoja, wana Simba hicho kitu ambacho wanaingia huzuni ni watu ambao sio watu wa mpira.
Kama hii ni propaganda,
Utaingia huzuni kwa kaunti wakati Simba kumtaka, mnalazimishwa na watu wa Yanga. Hii ni propaganda ambayo inatengenezwa, mwisho wa siku ingie kwenye kingi.
kama hii ni sasa mchungaji,
Sisi tulichofanya mwaka huu Yanga ni kuwapeleka chaka. Kule ambako wao wanajifanya kwamba tunapeleka kule kwa sababu Yanga mwaka huu wataingia viacha vingi. Kwa sababu gani? Sisi kila mchezaji tukimpoint Yanga yanaenda. Tukasema sasa tutapoint wachezaji ambao ni mabomu ili Yanga aingie kwenye chaka. Conte ni bomu, nakwambia hivi, huwezi ukamwacha Aucho ukamchukua Conte.
hicho.
Mimi leo hii
Kwa hiyo Aucho nyie mtamchukua.
nasema hivi, kama viongozi wa Simba wako serious, wanahitaji mchezaji mwingine ambao tumchukue hata Aucho. Hata akicheza mechi mbili tu kwa kila mechi tatu, hata tusaidie. Kwa sababu gani? Aucho ana kila kitu. Na ukiangalia mchezaji ambaye anatusumbua miaka yote ndani ya Simba.
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna game moja unaambia Aucho ni majeruhi. Tulishangilia kweli kweli.
Okay.
Baadaye tunakuta jamaa anapiga jaramba. Nguvu zikaisha, tukafungwa 2-1. Nikwambia hivi, Aucho ndo alikuwa kikwazo kwetu. Na mimi siamini mpaka nione kweli Yanga official wamesema wamemwacha Aucho. Au mimi siamini.
Hauamini kama amemwacha.
Kwa sababu ndio kiungo ambaye alikuwa anatusumbua.
Leo unamwacha Aucho unamchukua Conte. Ni ajabu na kweli.
Sawa, ni Mbaga huyo mchungaji akiweza kueleza kile ambacho kipo kwa upande wako.
Unajua
Omari
Unajua mchungaji zungumzia masuala ya propaganda. Kwa kama propaganda ya kuhusu Balla Conte walianzisha wao wenyewe. Kwa sababu nikimnukuu
Ili mwingie kingi.
GB64 alikuwa anafanya interview na hizi social media hizi. Alizungumza na kuapa na kula kiapo kabisa GB64 kama anaiangalia East Africa sasa hivi akatae chini ninachosema. Alisema Yanga hawawezi kumchukua Balla Conte kwa sababu hawana hela wala hawana quality ya kumchukua Balla Conte.
Sio chaka hilo.
Na kama Yanga watamchukua yeye apigwe fimbo. Hapo hapo Kisugu, Mikoi Kisugu alizungumza kauli hiyo hiyo ya kutudhihaki na kusema kama sisi hatuna uwezo wa kumchukua Balla Conte. Vipi leo mchungaji anawaaminisha watu kupitia East Africa kusema kwamba Balla Conte hana kiwango cha kucheza Simba, sisi Yanga tumeingizwa chaka? Ndo hapo mimi naposhangaa hizi propaganda wanazianzisha wao wenyewe, sio sisi. Lakini nashangaa hapa anazungumza kwanza kumwandareti na kumshusha kiwango, wakati huo huo wao wenyewe walikuwa wanamhitaji mchezaji.
Sawa, na hapa Ahmed Ally masaa mawili yaliyopita ameandika tena, amesema nimeona maandiko na matamko mengi yakiwatweza viongozi wetu waonekane wazembe mbele ya jamii baada ya wachezaji kutambulishwa na klabu nyingine, na wengine wanadhihaki mifumo yetu ya usajili. Ni kweli binadamu tumeombewa kusahau, ila kwenye hili mmesahau haraka sana. Sijui ni makusudi au mna lenu jambo. Hawa wanaonekana wanajua kusajili kwa haraka. Msimu uliopita tuliwafanyia undava kwa Yusuf Kagoma wakiwa kwenye hatua za mwisho za kumpata mchezaji na mkataba wamempa, lakini viongozi wetu wakapita naye. Na nakumbuka Kagoma alikuwa anatoka Uto B, ameandika hivyo, anaenda Uto A. Hivyo ilikuwa ni biashara rahisi kwao, lakini nguvu ya viongozi wetu tulifanikisha usajili huo. Ikawauma vibaya mno, wakaitisha mpaka mkutano na waandishi wa habari, akaandika hapo, lakini hatukuona wala kusikia matamko ya kuwananga kuwa ni wazembe na hawajui kusajili. Safari hii wamemchukua mchezaji ambaye walikuwa wanapambana wenyewe sokoni, eti waonekane mashujaa na wamefanya jambo kubwa. Ndugu zangu wana Simba, narudia tena, hakuna tulichopoteza kwenye usajili wa yule mchezaji. Hivyo tusibebeshe unyonge wala tusibebe agenda za watu kwa dharau viongozi wetu. Kwenye dirisha hili la usajili, mipango yetu iko madhubuti sana na viongozi wetu wako makini kufanya maamuzi sahihi.
Vibaya sana.
Option tulizonazo ni bora zaidi, muda utaongea. Mchungaji, mnamtaka nani jamani?
Hawana maajabu.
No, si, yani Simba si tunahitaji, kuna wachezaji hawa ambao nchi hii itatikisika kwa wakati mmoja, sio kwa
Na okay.
Tushawazoea.
wakati tofauti, kwa wakati huu, kwa wakati huu, kwa wakati mmoja.
Nyie tushawazoea bwana, tushawazoea.
Leo hii imefikia hatua Yanga wametengeneza, yani sasa na mtu katengeneza ushindani wa kaka yeye mwenyewe, alafu anamhusisha na mwingine wakati mwingine hayupo, ili ionekane kwamba yule mchezaji na sisi tulikuwa tunaita. Nakwambia hivi, sisi tungemtaka ule mchezaji tungemchukua mchana kweupe, kwa sababu sisi ndio tumemleta kwa mjua wewe, bila sisi ungemjua, na sisi tukijifanya kwamba tunamhitaji na wewe ukaingia chaka, tumekaa pembeni, na maana umechukua bomu. Mimi narudia tena, viongozi wa Simba kama wapo, tufanye juu chini, tumtafute Aucho. Aucho atatusaidia sisi hata katika, yani kuna mechi za kuamua mechi ngumu. Aucho, Faisali pale juu. Nakwambia hivi.
Aucho.
Nimetoa kodi, ngoja hiyo kodi natoa baadaye.
Okay.
Yaani nasemeje? Tungempata Aucho kwa sababu sinakuwa part 2. Kwamba labda mechi hii tunaona kwamba energy imepungua, tunamuingiza dakika 80 au dakika 70, anatupa matokeo. Mimi nakwambia hivi, kitendo ya sisi kwanza inabidi watu wa Simba tufanye sherehe. Kitendo cha kuachwa kwa Aucho.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo. Kumbuka jana ametambulishwa Moussa Balla Conte. Mashabiki hapa kila mmoja akijinasibu kwa upande wake, ni nini ambacho wamekipata baada ya usajili huo, nini ambacho wenzao wamekikosa baada ya usajili huo, na kila mmoja akijinasibu hapo. Kwa upande wako unaweza kutuandikia maoni yako kupitia kule live YouTube ya EastAfricaRadio na pia kupitia Wastara 24 Instagram. Nitapita nao ujumbe wako kwa kile ambacho unakiandika, lakini kwambie kuhusiana na mtandao super wa Vodacom, weekend isiwe kinyonge. Vodacom inaweza ikasababisha weekend yako ikawa ni bonge moja la weekend, kwa sababu kila unachokihitaji kipo. Wale wazee wa kutazama kwa maana tamthilia, kwa maana filamu katika mitandao kule, uzuri siku hizi TV zetu zina internet, kwa hiyo unaweza ukajaza bando lako kupitia kwa mtandao super Vodacom na mambo yakawa ni mazuri. Lakini wazee ambao wanapenda kufanya shopping, hauna haja ya kubeba mahela kwa sababu Vodacom ina Pesa na unaweza ukapata huduma popote pale ulipo, na ni zaidi ya mawasiliano. Tulibeba tumaini lako, tumekuwa nawe kwa miaka 25. Katika kuadhimisha miaka 25 kuunganisha Tanzania, Vodacom tunakuambia tupo nawe tena na tena. Tulikuunganisha na wapendao katika nyakati zote muhimu kupitia mtandao super ulioenea nchi nzima na kasi ile ya 5G ya kwanza Tanzania. Unaenjoy na kuperuzi mtandaoni kupitia huduma ya M-Pesa. Pia unaweza kufanya miamala kidigitali kwa urahisi sana. Hii ndio nilikuwa namaanisha, na leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani, kwa sababu kwenye kila hatua tuko nawe. Kwenye msimu huu basi mambo yanaendelea kuwa mazuri. Weekend hauna haja ya kukaa kinyonge, kwa sababu Vodacom iko na wewe. Na birthday ni wetu, lakini zawadi ni ya kwako wewe mteja wa mtandao Super, na unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii @Vodacom Tanzania kwa updates zaidi za misafara inaendelea nchi nzima, mtaa kwa mtaa, kukusogezea huduma. Asante kwa kuwa nasi, na kwa miaka 25 tupo nawe tena na tena. Vodacom, pamoja Nakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea hapa bado yako mengi ya kuweza kuyajadili.
Pamoja tunaweza.
Kuna wachezaji ambao wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi, ni kina nani hao ambao Ahmed amesema nchi itasimama, tutakuja kutazama pia, lakini pia kusoma maoni ya wadau kuhusiana na usajili huu wa Moussa Balla Conte kwa wananchi na kile ambacho kimetokea. Tunarejea hapo EATV Jogging Club wenyewe bado tuna jambo nao, lakini Khomeini Abubakari, mlinda mlango wa kikosi cha wananchi, yuko hapa, tutaungana naye hivi punde kuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Usitoke mwana michezo, tuko nawe. Hii ni Kipenga Extra show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni EastAfricaRadio.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Kipenga Extra inaletwa kwenu na Vodacom Tanzania.
Zaidi ya mawasiliano, tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.
Mjukuu wangu, asante, nimepokea muamala.
Kupitia uzinduzi wa M-Pesa uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na mradi wa kujiendeleza, Songesha ilikuwa suluhu yako. Leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani. Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Vodacom, pamoja tunaweza.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda? It is propaganda. Kenya.
DJ McKay.
Unaogopa nini wewe?
Raundi hii tutakanyagana.
You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Mokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
This is Yanga damu. Hamna penalty, hamna offside. Hapo magoli yetu yote sisi hajapendelewa.
Mwinyi alikuwa anawachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Kasoro hizi hizi zinaonekana kila siku, Mungu anashindwa kuzirekebisha.
Ametuita majina mengi, sijui mgongoazi, sijui nini.
Haiwezekani Mkude mpaka maliza dakika 90. Yeye ni nani? Hapa ni Taifa Stars mkuu Mishaki Naumia.
Genga za kitaa ya Kipenga Extra.
Haya, tumerejea Hapa ndani ya Kipenga Extra Show nambari 1 ya mashabiki, na nikushukuru sana kwa wewe ambaye uko nasi hivi sasa na unaendelea kutufuatilia kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante pia kwa kutuandikia ujumbe wako kwa kile ambacho unakitegea sikio na kukitazama hivi sasa kupitia Kipenga Extra Show nambari 1 ya mashabiki, na wameniandikia wengi kweli kweli. Baraka Moshi wa Mbweni, tuko pamoja, naonea huruma Simba, wajipange mapema maana Yanga inatisha. Hassan Rashid anasema hamna lolote huyo, wamepagawa hao. Ameweza kuandika ujumbe wake pia hivyo. Lakini Arnold Lights anasema kama kocha wa Simba kaumia, mchungaji yeye nani? Kwa kweli mimi Simba nimeumia na bado kuna jingine linakuja. Wastara, chukua maneno yangu by Fad Boy, ameandika ujumbe wake pia hivyo. Eric Edward Elisha wa Mgindo Studio pande za Kilosa mjini, dada Wastara, muulize mchungaji, kwani Aziz Ki Yanga ulimchukua ulimuona akicheza na nani? Kocha akasema wazi anamtaka Conte, yeye anajitekenya eti Chaka atakaye akae kwa utuo. Akiweza kuandika ujumbe wake hivyo, anasema kituo kinachofuata ni Mohamed 15, ameweza kuandika hivyo. Kevo ujumbe wake nimemuona. Lakini Joseph Mtinde anasema dada Wastara, huyo mchungaji anawapotezea wenzie, ili ukweli ni kwamba hata yeye anaumia, ubaya ubwela unaendelea, jiangalie na yeye, tutatembea sisi Yanga hatuna dogo, na msimu ujao moto ni ule ule. Ameandika hivyo. Ni kweli mchungaji unaongea huko ndani?
Takwimu zinaonyesha hivi.
Ndio.
Katika mchezaji ambaye ni mbovu ambaye Yanga wamemchukua safari hii ndio huyu Musa Conte.
No.
Mimi nakupa takwimu tu. Huyu bwana katika zile kundi timu zilikuwa 4. Simba akiwepo. Sisi tumempiga Dar es Salaam, tumempiga Tunisia, yeye akiwa kama kiungo, na ndio timu ambayo imeshika mkia. Kwa ni mtu ambaye ameonyesha hana mafanikio ndani ya klabu, ndio maana hata timu yake haikumtaka.
Mimi nataka
kwa leo hii Simba sisi tung'ang'anie tunamtaka Conte. Wa nini wakati kuna wachezaji ambao wana class kubwa ambao tunahangaika nao sasa hivi, muda si mrefu tutatangaza. Lakini leo Yanga Afrika tumepata mtu. Nakwambia hivi, Aucho na ule bwana tukaweka bato hivi. Aucho ana uwezo mkubwa kuliko ule bwana. Na mimi nasema hivi, kitendo cha Yanga kumwacha Aucho, hilo ndio pigo lao kubwa. Na watajutia sana kuhusu Aucho. Mimi nakwambia hivi, Aucho kwa mwaka huu, hii miaka mitatu aliyocheza ndani ya Yanga, ndio kikwazo kikubwa cha Yanga. Ile ilikuwa ndio ngao kubwa ya Yanga Afrika. Na Yanga Afrika ilikuwa inakaa na ng'aa nje kimataifa na ligi ya ndani kwa sababu ya Aucho. Aucho yule alikuwa ni mchezaji wa pekee. Yule alikuwa na vitu vyote Aucho. Na tunamtamani mpaka kesho kutwa. Yule mpaka hata Simba leo akija. Kipindi cha pili unampa namba na anakupa vitu. Nakwambia hivi, Yanga katika vitu ambavyo wamebugi kumwacha yule Conte, mchezaji wa kawaida, tumecheza naye tumemwona hapa. Wanapitika tu kama kawaida. Kiungo wa kawaida mno, tumemfunga hapa. Tumeenda Tunisia tumemfunga. Mchezaji wa kawaida mno. Vyombo vya habari walichofanya wao kumpublish, na watu wa Yanga bahati mbaya wameingia kwenye mfumo na watu wa Simba eti na watu wanahuzunika. Unahuzunika mchezaji ambaye Simba kumhitaji.
Wastara.
Kwa hiyo kwa ujumla Yanga wamepotea.
Mimi nimuulize tu mchungaji. Unajua mchungaji bwana, mimi namkubali kwa sababu ni mtu wa mpira. Hivi ina maana unataka kuniambia kwamba kwenye timu ambayo haiperform vizuri huwezi kupata mchezaji mzuri?
Nikwambie sasa, nikwambie.
Nikupe mfano mmoja, umesikia, nikupe mfano mmoja mchungaji. Manchester United imemaliza kwenye nafasi kama sio sidhani ya 12. Lakini huwezi kuniambia Manchester United kwamba haina wachezaji wazuri.
Kwanza
umeelewa vizuri? Ngoja nimalize kwanza. Huwezi kuniambia kama Manchester United haina wachezaji wazuri. Kwa hiyo hiyo fact yako haina mashiko. Kwa sababu gani? Unaweza ukapata mchezaji mzuri kwenye timu ambayo haijafanya vizuri. Kubali kwanza hilo. Kwa sisi tumemwona Balla Conte ni mchezaji mzuri ambaye yupo kwenye timu ambayo haijaperform vizuri. Tumemwona tukimchukua sisi kama Yanga, tukija tukimpa training, tukimpa mazoezi ya kutosha, atakuja atafanya vizuri. Kwani Mudathir Yahya ilikuwa Mudathir Yahya alikaa karibia miezi 6 kucheza, wakasema huyo kachukua bovu hilo, sijui nini na nini, lakini amekuja sasa hivi yule pale Mudathir Yahya. Kwa mimi nakushauri tu mchungaji.
Nakuuliza hivi, wale Waarabu kwa mchezaji yule alikuwa na kiwango, wale msingemchukua.
Sio kweli.
Wale wameshaona kwamba ni garasa.
Sio kweli, mpira sasa hivi hela kaka.
Hawa tuliocheza Finali, hawa tuliocheza finali Berkane.
Kaka mchungaji, sasa hivi mpira ni hela.
Yule jamaa anaitwa nani? Anaitwa Kamara, Musa Kamara. Sisi tumepeleka pale ofa. Mpaka sasa hivi wakubali.
Na sio wewe So yule sio Simba tu.
ana uwezo.
Real Atletico Madrid.
Mpaka Ulaya. Yeah.
Wamepeleka pale bilioni 32.
Wanakataa. Kwa nini? Kwa nini wanakataa?
Ana quality.
Sasa huyu kwa nini wanamwachia?
Na ndio maana nikakuuliza Na ndio maana nikakuuliza swali pale pale.
Maana kwamba yule ni Garasa. Hakuna mchezaji mle.
Ina maana kwenye timu ambayo haija perform vizuri, huwezi kukuta mchezaji mzuri.
Ndio.
Nasema hivi.
Nijibu swali langu kwanza hilo.
Huyu mchezaji ambaye nyie mmemchukua katika kipindi ambacho Yanga wamebui. Mimi mchezaji mzuri, mimi siku zote unajuaga. Mimi mchezaji mzuri mimi nakubali. Yanga wameingia kingi na pale wamepoteana. Watamkumbuka sana Aucho.
Mimi naomba tu
Mimi mchezaji mzuri nikwambie speaker. Mimi ningesema kweli.
Mchungaji, mimi nakwambia kitu kimoja.
Kweli Yanga pale wamefanya nini? Wamelamba dume.
Na okay.
Yanga mwaka jana walichukua nani?
Kwa sababu umemkosa.
Mimi ninachomomba Star, mimi ninachomomba kitu kimoja.
Ndio.
Aweke receipt kamera ile pale. Aseme aweke receipt.
Risiti zinachukuliwa vizuri.
Nasema na msimu yule.
Aseme hivyo hivyo maneno yake.
Sidhani kama msimu watamaliza.
Mimi nitahifadhi.
Mchungaji, unatakiwa uchukue risiti yako hapo kwenye kamera.
Aweke receipt kwenye kamera.
Nasema hivi, tena mimi ninachofurahi zaidi ni kwamba hivi Aucho atakumbukwa labda kwenye raundi ya kwanza.
Ndio.
Aucho kwa yule mchezaji.
Okay.
Yule mchezaji mimi nimemuona na bahati mbaya Dar es Salaam tumemuona amecheza Tunisia na Waarabu mpaka wanamwachia mchezaji kama yule, ni kwamba wameshaona hamna kitu. Yanga walichofanya wao ni kutuwapoza washabiki wao kwa sababu Aucho kaondoka haraka haraka. Kwanza unajua Yanga asingetangaza jana. Walisema watatangaza tarehe 22 wachezaji waliosajili. Jana wametangaza ili aonekane kwamba Yanga, washabiki wa Yanga wasiumie kuondoka kwa Aucho. Wanachofanya wao kuleta kama na kumpigia nini? Promo. Na bahati mbaya kuna washabiki wa Simba nao wameingia kingi. Eti na wasikitika eti tumesikitika timu yetu ya Simba ishindwa kusajili. Nani aliyekuambia kwa anamtaka? Yaani watu wengine wameingia kingi tu ambayo haiko sawa kwao.
Okay.
Waandishi wa habari wamewapamba ambia hata Simba walikuwa wanawataka. Lini walisema Simba wanamtaka Kamara? Yanga walichofanya wamecheza mchezo pekee yao na wameshinda wao.
Kwa hiyo mchungaji, ulikuwa unazungumza ama tunazungumzia hapa usajili, lakini turejee sasa katika uhalisia wa uwanjani. Kuondoka kwa Khalid Aucho na kuja kwa Musa Balla Conte itawatengenezea nyie unafuu msimu ujao kupambania makombe na kuchukua baada ya kukosa kwa misimu minne.
100%. Yule alikuwa anapigwa mpaka sindano acheze mechi zetu. Hata hii mechi ya juzi tumeona kikwazo si kwa yeye.
Mchungaji, una uhakika?
Nasema hivi, yule alikuwa anapigwa mpaka sindano acheze. Siku amefanya injury, anafanya injury, anapigwa sindano acheze mechi na ana perform.
Kwa nini?
Yule ndo alikuwa anatuzuia hata mechi ya juzi tuliofungwa huyo. Kikwazo kilikuwa kwa Aucho. Kila tukienda kwake tunakwama, Aucho sio msimu huu tu. Kwa hiyo nasema hivi, Yanga kitendo cha kumwacha Aucho watajutia. Huyu aliyeleta wameleta garasa, waleta tena garasa, garasa kweli. Mimi simkubali yule mtoto kutoka nini.
Lakini Aucho wachezaji wengine wa Yanga si mlikuwa mnasema ni wazee.
Mimi nimuulize tu mchungaji.
Aucho mnamtaka tena.
Mimi nasema hili la leo. Mfano kama klabu bingwa, hiyo ya mwaka kesho kwa sababu tunaenda klabu bingwa. Aucho hata kama angekuwa anaingia dakika ya 70, angewasaidia Yanga, sio kuachana naye.
Ndio.
Huyu kijana aliyekuja uhimili hana. Sasa kama shirikisho alishindwa, klabu bingwa ataweza?
Kwani mchungaji?
Kwa sababu klabu bingwa unakutana na miamba kweli.
Mchungaji.
Shirikisho ndio hao watu tia maji tia maji. Sasa shirikisho kashindwa, eti anaenda kucheza mechi za klabu bingwa barani Afrika. Atawezea wapi?
Mchungaji.
Kumbuka ligi yetu sasa hivi atakutana na kina Simba katika ubora wao, wakina Singida katika ubora wao, wakina Azam katika ubora wao. Wewe unafikiri mtoto anaweza kaimili? Shirikisho limemshinda. Alafu leo uje umlete kwenye klabu bingwa ataweza wapi?
Mchungaji.
Ni kwamba Yanga wamepoteana.
Mchungaji.
Sawa, tuambie wachezaji ambao watakuja Msimbazi ambao nyie mnawataka, anasema hawa, usije ukasema baadaye wakitambulishwa kule.
Mimi mfano, mimi kwambia ukweli.
Ndio.
Mfano hizo mtetesi, tuseme ni ukweli jamani. Mtetesi mtuvumiliane. Watu wasaka wakaniku ni kweli. Nasema hivi mfano. Faisal si namba 10. Si umeona bwana? Mabululu si namba 9. Si umeelewa mpaka hapa?
Ndio.
Alafu huko anatokea Eli Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Si umeona bwana? Alafu kuna Mkameruni anatokea winga ya huku.
Na okay.
Si umeelewa bwana? Alafu hapa chini hapa Kagoma. Ndio anaenda kumaliza mambo yote. Alafu beki ya huku Burkina Faso, beki ya huku Kapombe, Kamara, katikati Charabu. Sikiza hiyo Simba nakueleza hiyo. Nitakueleza sasa mpaka na benchi jinsi lilivyo. Sio umeelewa mambo? Pili, huyu mchezaji wa Yanga. Tusiseme sana tu tumalizie.
Nani?
Nani?
Mudathir,
Tunajua wenyewe.
Si ndio
Mchezaji mwingine sasa ndio bomu tunalipiga kabla ya Simba Day. Yaani tunapiga leo kesho Simba Day, eh?
mnavyoongopeana. Si ndio mnavyoongopeana kama Mudathir anakuja Simba.
Sio tunaongopea, ndio hali halisi ndio hiyo. Mimi Mudathir mimi sijawahi kumsemaga. Na mimi Mudathir hata kama akija Simba sijaona kwamba ni chaguo sahihi sana kwa kweli. Alafu kuna beki wa JKT. Yule beki wa JKT yule.
Na okay.
Ni bonge la beki atakuwa ndani ya Simba. Simba mwaka huu imeenea, Moka amua kuvunja kibubu. Na shangaa tu watu wa Simba wanaingia unyonge. Unaingia unyonge wakati bado utaanza kutangaza wachezaji. Kuna watu safari watalia.
Okay. Lini naanza?
Hiyo inaitwa part 2, hiyo inaitwa ubaya ubwela part 2.
Unajua mchungaji, mchungaji, mchungaji,
Sio ubaya ubwela part 1. Ubaya ubwela part Na nikwambie hakuna kipindi ambacho Simba alifanya vizuri kama mwaka huu.
2. Na okay.
Kivipi? Ndani ya miaka 32 Simba kacheza finali. Katika nchi za Afrika Mashariki waliochukua hela nyingi klabu Simba Sports Club.
Hayo maneno ya mkosaji.
Simba cheza finali robo, nusu, makundi, Simba anazoa. Kashika nafasi ya pili, anazoa.
Yanga wamebeba makombe, wamebeba mabati, Simba kachukua hela. Ndio
Ndugu ametaki. Sana wakati nazungumza hapa, Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Yanga, kasema Jumatatu nitakwenda mahakamani kula kiapo na kubadili jina langu kutoka Ali na kuanza kuitwa Eli. Huu ushauri nimepewa na rafiki zangu wa Kinshasa.
Mpaka kama anatoboa siri huyu.
Kwamba Jumatatu akaenda kubadili jina aitwe Eli.
Tarehe 20 hiyo.
Eli Mpanzu.
Jumatatu tarehe 20 hiyo. Kuna jambo.
Kuna jambo. Kuna jambo.
Wewe nikwambie kitu.
Lipi?
Sisi tarehe 20 tunaanza kuwatia watu kimuhemuhe.
Okay.
Unajua kimuhemuhe unakijua? Yaani hichi kimuhemuhe cha jana hichi bado hakijawaingia mwilini.
Na okay.
Yeah, kwa hiyo tarehe 20 ndugu yetu msemaji wetu wa timu kubwa Afrika Mashariki na Kati amesema anaenda kuwatia watu kimuhemuhe. Tunaanza kusajili watu wa kwenda kuiwakilisha Tanzania vizuri. So kwenda kupigwa pigwa kila mechi. Tunasajili watu wa kwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa serious. Ondoa na hawa wajinga wajinga. Kwa hiyo tarehe 20
Wajinga wajinga kina nani tena hapo?
Si hao wanajulikana bwana. Wao kazi yao kufungwa fungwa tu. Mara sijui wao uwanja, mara wao uwanja huu hatuutaki, uwanja huu sijui hauna bahati, sijui nini na nini. Wanaenda kwa na kubondo. Kwa hiyo tarehe 20 tunaenda kuwatia watu shinikizo la moyo. Kama alivyosema Ali Shaban Kamwe, mchezaji wetu namba 3. Yaani ukiondoa uwanjani, ukiondoa benchi la ufundi, mchezaji yani mtoa pasi wetu Ali Kamwe amesema Jumatatu tuna jambo linaenda kushtua Tanzania nzima. Kwa hiyo washabiki wa Yanga, wanachama, tule ndizi, nyama tutazikuta kwa chini, tutulie.
Sisi Simba
Tutulie. Hawa hawasitusumbue hawa.
Nasema Simba yani Yanga hawezi kushtua hata siku moja. Walimchukua Chama, atastua zaidi ya Chama.
No, okay.
Chama ndio ilikuwa kipenzi cha wana Simba. Na akaondoka kaenda Yanga na Simba haikutetereka. Na bahati mbaya bahati nzuri ndio Simba ikacheza.
Una kombe gani bwana?
Imecheza finali.
Una kombe gani sasa?
Yaani mimi nakuuliza, katika watu ambao wamefanikiwa ndani ya hii miaka iliyokuambia 32, Simba ndio kafanikiwa sana kucheza fainali la kombe la shirikisho.
Una nini mkononi wewe? Una nini mkononi bwana?
Sasa hivi Simba ameweka rekodi ya kucheza fainali mbili. Hii ya juzi ni hela zinaingia.
Mchungaji,
Alafu mbaya zaidi Simba ameshika nafasi ya pili. Hayo ni mafanikio makubwa.
Kufanikiwa trophy kaka.
Mbaya zaidi Simba ndio namba 5 kwa ubora barani Afrika. Yaani namba 5, 5 kwa ubora. Hiyo Yanga wanaosema nzuri ni ya 10 na kwenye top 10 haipo. Yaani katika zile timu bora 10 Simba imo na ni ya 5, wengine wanaburuza mkia huko. Leo utaniambiaje kwamba Yanga Simba ni mbovu? Maana yake hao wanaopanga watu wenye FIFA, CAF wanakuambia Simba ni ya 5. Wewe unauza maembe huku Tandika afu useme eti Simba eti mbovu.
Usema maembe watandika haja kukosea bwana.